Haleluya. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza natoa shukrani zangu kwa Bwana Yesu na kwa nyinyi ambao mmefanya safari yote na mpango yote mkafika kwetu. Nashukuru Bwana Yesu kwa mpango yote ambao mmepanga, mmetufikia, mmetuletea mtoto. Nasema ni asante kwa nyinyi wote, kwa serikali yote na media zote, na nyinyi wote ambao mmefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Valeria Wafula, nikiwa ndio mama wa Charles, mama mtoto wangu huyo ndio wa kwanza. Huyo mtoto ndio wa kwanza. Huyo rafiki yenu huyo ndio mtoto wangu wa kuona wa kwanza. Hai, ndio huyo. Mungu alinibariki na watoto watano. Vijana wanne, msichana moja. Yes, khalas, khalas. Alhamdulillah. Sawa. Sasa sijui nianzie wapi, kwa maana mambo ya ugonjwa sijajua, sijasikia. Nilisikia Jumamosi simu ikikuja, kaambia baba, mjukuu akiniambia baba ameenda hospitali saa 3 hivi, saa 3 hivi. Baadaye kufikia saa 5 simu inakuja, sijui saa 5 saa ngapi, ata ameaga. Nilikujia kwa baba, mtu mchukundi alipiga simu, Ambrose ameaga. Nikasema ni nini unasema? Kwanza nilipopata habari ya magonjwa, nilijaribu kuongea na msichana wangu huyo Beatrice ambaye naishi naye kama mke wake. Hakuweza kuongea, alikuwa kwa kilio. Ananiambia anangojea nasi, anangoja majibu ya nasi na analia. Ni nini unaniambia? Anangoja majibu ya nasi. Basi nilikata simu, ndio nikasikia maneno ya kifo. Sikusikia kwa ugonjwa na sikujua ugonjwa iko. Sasa kwa hayo kwangu mimi, mtoto huyo ndio wangu, ndio tegemeo letu hapa, ndio mambo yote hapa. Vile mnatuona hivi, hatuna uwezo wowote saa hii, hatuna chochote saa hii. Na Mungu mwenye alimleta amemchukua, vile alimleta amemchukua. Mimi nitakuwa mfupi, kwa maana mengi hata siwezi kuongea, ningeongea hata mpaka kesho. Lakini kwa shauri ya muda ninashukuru tu Mungu, kwa maana yeye ndiye alimleta dunia hii, na kwa yote manasema yote tushukuru, kwa maana yeye ndiye amechukua. Tumempenda na Mungu naye alimuona ni mzuri kwake, amekampenda. Kwa hivyo mimi nasema tu kwa imani, vile ameenda nafike pale Mungu wako, kwa vile matendo yake itakuwa inaonyesha mbele za Mungu. Sina mengi ya kusema, sina mengi ya kusema. Mbarikiwe na hayo watoto, mbarikiwe na hayo. Mungu apatie nguvu, apatie nguvu. Na ni hayo.
Asanti sana.